Nataka tukaweze kushiriki neno la Mungu mchana wa leo, na nataka tusome sehemu ya maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ndiyo mahali ambapo nataka tukaweze kusoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tunataka tusome kifungu cha pili mstari wa 40, mstari wa 40 tutaendelea mpaka 45. Matendo ya Mitume ni kifungu cha pili mstari wa 40 mpaka 45, na inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza nitasoma, alafu nitasoma pia kwa lugha ya Kiswahili ndio tukaweze kupata vizuri. Acts chapter 2 verses 40 to 45 inasema, and with many other words he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Nataka nirudie hiyo mstari wa 41. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in the prayers. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possessions and goods, and divided them among all, as anyone had need. Nataka nisome kwa lugha ya Kiswahili hiyo mistari mitano masita. Maandiko inasema hivi, inasema akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaigiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Baba, ninakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma mchana wa leo kwa pamoja na kwa umoja. Naomba alibariki neno lako mchana huu tunapoenda kusemezana. Nena nasi Bwana wa majeshi, tuhudumie Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu napata kuomba. Haleluya. Nataka sana sana kuzungumza kupitia kwa maandiko haya, na nazungumza juu ya maisha ya ushindi, juu ya maisha ya ushindi, na nitazungumza sana sana juu ya Peter mwenyewe, juu ya Peter mwenyewe na yale ambao yaliendelea katika kanisa wakati ule. Wengi wetu tunakumbuka ya kwamba Peter alikuwa ni mmoja wa mitume ambaye alikuwa ni mtu wa kimbelembele. Alikuwa ni mtu ambaye anyamazi mambo ya, akiona mambo ambayo anaweza kuzungumza alikuwa anayazungumza. Na pia kupitia kwa maandiko tunatambua pia Peter alikuwa ni mtu wa mjasiri sana. Kuna wakati ambapo alikuwa anasema atakuwa na Yesu mpaka mwisho, lakini tunaona hapo mwisho mwisho akija akimkana Yesu mara tatu kabla Yesu hajasulubiwa. Kwa hivyo alikuwa na maisha ambayo yalikuwa mara ako juu na mara ako chini. Na hiyo ninasema nikijua ya kwamba sisi pia wenyewe tunakuwa wakati mwingi tunakuwa namna hiyo, tuko juu tuko chini, imani yetu iko juu, imani yetu inashuka, na tunaendelea tu namna hiyo, na maisha inasonga mbele, kunakuwa usiku, kuna kucha, na tunaendelea na kumngojea Bwana. Peter alikuwa kama hivyo, lakini siku moja mambo yake yakabadilika, na hiyo siku ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya Pasaka, siku ambayo inaitwa siku ya Pentekote. Hiyo siku ambayo ya Pentekote ndiyo siku ambayo yeye mwenyewe alipata mabadiliko makubwa pamoja na wenzake. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wakiwa pamoja, wakiwa watu kama wanafunzi kama 120, na wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Walikuwa wameahidiwa na wakaambiwa ngojeni Yerusalemu, kusoma Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza mstari wa 8, na wakangoja, wakaambiwa ngojeni na mtapata nguvu na mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu na Samaria na Judea na kote katika ulimwengu. Na wakangoja, na wakiwa wanangoja siku moja ambao walikuwa hawaijui, lakini ilikuwa ni siku ya Pentekote, wakiwa wamekusanyika wakatembelewa. Maandiko inasema walisikia sauti kubwa kama ya upepo mkuu, na wakaona ndimi za moto zikiwaka na zikaja zikatua juu ya watu waliokuwa pale 120 juu yao. Na walipopata hiyo Roho wa Mungu juu yao, wakalipuka, wakalipuka kabisa, wakalipuka mpaka Yerusalemu yote ikatingizika, kwa sababu wote walipasha sauti kubwa wakiweza kunena na ndimi, na zile ndimi waliokuwa wakinena zikawa ni ndimi ambazo zinaeleweka. Wale wa kutoka nchi za Saudia wakasikia lugha ya Kiarabu, waliotoka katika nchi za Portugal wakasikia lugha yao ikizungumzwa, waliotoka sehemu mbalimbali wakasikia lugha yao ikizungumzwa. Ni kama hivi tuko hapa, wewe ujawe na Roho Mtakatifu, na kila mmoja wetu ako hapa, tupate ubatizo wa Roho Mtakatifu na tuanze kuongea lugha. Na tukianza kuongea ile lugha tunaongea ya ndimi, iwe kuna Wakikuyu wako hapa wanasikia Mkamba akiongea lugha ya Kikuyu, Mkikuyu aliyo hapa asikike akiongea lugha ya Kijaluo, na hivyo hivyo wakawa wanaongea lugha ambazo zinatambulikana na zinaeleweka. Na nataka nikwambie ya kwamba hata wakati ambapo tunaongea ndimi, sio kupiga tu mdomo, kuna mambo huwa yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Ndimi ambazo tunaongea, zile ambazo zimeongozwa na Roho Mtakatifu, huwa zinakuwa ni lugha inaeleweka ambao Mungu anapeana na ana translate hizo lugha ambazo tunaongea. Tunaweza kuwa tunaona tunaongea tu tunajitia nguvu, lakini Mungu ana translate na anazipeana kwa mtu mwingine anaweza kuzielewa. Hiyo zote ni kazi ya Roho Mtakatifu, ndiye anatuwezesha kuongea hizo lugha na pia anapeana tafsiri kwa wengine wanaelewa. Huwa ninakumbuka kuna wakati tulikuwa kule Rabai, Mombasa, kule sehemu za Coast, tukiwa tumepeleka injili huko, na tukaenda, yule ambaye alikuwa ni mhubiri wa siku hiyo, amkumbuka kabisa, alikuwa anaitwa Mzee Kadenge. Tulikuwa tunahudumia wakati huo kama wazee, kwa kikundi cha wazee kimeenda huko, na akaongea juu ya Roho Mtakatifu. Na alipoongea juu ya Roho Mtakatifu, siku hiyo kukatokea ajabu. Alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiswahili na kukawa Tuko pale na ndugu mmoja ambaye alikuwa kwanza yeye ni interpreter, na tukawa tuko na yeye hapo, na akawa ana interpret ile lugha ambao mhubiri alikuwa anahubiri. Na baada ya yote tukawaambia watu kujawa na Roho Mtakatifu. Huyo ndugu akajawa na Roho Mtakatifu na akaanguka chini, kawa ameanguka chini hapo. Wakati tulipoenda kuanza kumsaidia na kumwombea zaidi, nikasikia ile lugha anaongea nayo. Alikuwa anaongea lugha ya Kijaluo, anaongea mambo ya lugha ya Kijaluo, Nyasaye Nyasaye. Sijajua ni Nyasaye ni nini, nitarudi niulize. Lakini nikawa ninasikia hiyo lugha yote hiyo ya Kijaluo, naisikia yote, hadi nasikia ile mambo alikuwa anaongea mambo ya juu ya madhabahu, nikawa ninaisikia na nikashangaa. Na baadaye tukakuta yeye hajatoka hapo Rabai, hajaenda Western ama mahali popote ambao angekuwa ameinteract na hiyo lugha, lakini ndio alikuwa anaongea na hakuwa anajua ama anaongea hiyo lugha ya Kijaluo. Na nikasikia ushuhuda pia, pasta mwingine akizungumza na kushuhudia wa kule Nakuru, akasema alikuwa ameenda ng'ambo kusoma na akakaa huko akakawia mpaka akaleta mke wake huko, na wakawa wako na kanisa huko wanaenda, na ule mke wake akawa hafurahi sana kukaa huko kwa sababu ya lugha, na onekana lugha ya Kiingereza ilikuwa inamtatiza, na akawa anatamani hata pengine arudi Kenya. Na saa hiyo mambo imekuwa hivyo, huyo mume wake akawa sasa mpaka aende tena South America, amwache huko na yeye aende huko ndio akamalie masomo yake huko. Na akawa yule mama akuware anatamani hata arudi nyumbani. Na siku moja wakiwa hapo kanisani wakiomba, akasikia mzungu aliyokuwa nyuma yake akiomba kwa bidii, na alikuwa anaomba na ndimi kulingana na ule mzungu, anaomba na ndimi, lakini alikuwa ile ndimi ambayo alikuwa anaongea nayo ilikuwa anaongea ndimi, anaongea lugha ya Kikuyu, anamwombea yule mama na lugha ya Kikuyu, lugha ile ya nyumbani ya mama, kawa anamuongelesha na hiyo, anamwombea na anamwambia Mungu ako na wewe, usijali, kipindi kinapita, Bwana ataenda kukutia nguvu, wewe endelea na uendelee na masomo, usirudi nyumbani. Na akapata nguvu, akapata nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameongea, Mungu ameongea na maisha yake. Kwa hivyo hao watu walisikia lugha ambazo zilikuwa wanazielewa. Wa Myunani akasikia, na wakasikia wale ambao ni Wagiriki wakasikia wale kina Peter wakiongea lugha ambazo wanaelewa, na wakashangaa sana, na wakaja wengi wakazunguka pale. Na sasa wakiwa wanazunguka pale, maandiko inasema yule Peter alikuwa ni muoga, akasimama na akaanza kuwahubiria, juu ya yale ambao yametendeka, kwa sababu walikuwa wanasema hao, wengine wanasema hao ni walevi tu, hao ni watu ambao ni walevi, lakini akawaeleza ya kwamba hao watu si walevi, kuna kitu kimetendeka, kuna ahadi ambayo Mungu mwenyewe ameitimiza aliyoahidia watu. Ukisoma kitabu cha Joel chapter 2 verse 28, inazungumzia juu ya Roho wa Mungu ambaye atamwagwa juu ya kila kiumbe. Akawakumbusha sasa, hiyo maandiko ndio inatimia ile ya Old Testament na ile ambayo Yesu alikuwa ametajataja. Ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 26 na ya kifungu cha 15 pia na 16, utaona Bwana akihimiza ya kwamba heri mimi niende mkaweze kupata msaidizi, mkaweze kupata msaidizi wa kuwasaidia. Kwa hivyo ni maandiko ambayo yalikuwa yanatimia, na yale ambayo alikuwa ameambiwa kaeni Yerusalemu ngojee tapata nguvu, ikawa ni maandiko ambayo yametimia. Na maandiko inasema aliongea pale na ujasiri sana, akaongea na ujasiri mwingi mpaka watu ambao waliokuwa pale 3,000, watu 3,000 wakaokoka. Wakaokoka kwa sababu gani? Kwa sababu Peter amesimama na ameongea. Yule ambaye alikuwa amemkana Yesu muda mfupi tu uliopita akawa na ujasiri na akasimama na akaongea na watu na wakaweza kupata kuweza kuelewa na kusaidika katika maisha yao. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetendeka juu ya maisha ya Peter ndio watu wakaweze kumwelewa? Ukisoma hiyo sehemu tumesoma hapo mbele mbele kuanzia mstari wa 15, hiyo sehemu ya Matendo ya Mitume chapter 2, utaona hilo ujumbe ambao Peter alizungumza na wao, ujumbe ambao ulikuwa ni wa nguvu sana na wa undani, mpaka wakauliza, na sisi tutafanya nini? Na sisi tutafanya nini? Na ndiyo sasa maandiko inasema Peter aliwaeleza kwa maneno mengi na wakaelewa, na akawapatia jibu ya yale ambao walikuwa wanauliza watafanya nini. Na hiyo jibu ambao alizungumza na wao, aliwaambia ni lazima wakaweze kuokoka, ni lazima wakaokoke ndio wakaweza kupata rehema, wakaweza kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nataka nikaweze kusema, na kama vile nitangulia kusema juu ya Peter, kwa sababu kile kilitendeka kwa Peter sisi pia tunahitaji kuwa nacho katika maisha yetu. Tunastahili kuwa nacho kwa sababu tumeitwa kwa kazi ya huduma. Jambo la kwanza ambalo lilitendeka katika maisha ya Peter ni kupata kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Kile kipawa cha Roho Mtakatifu ndio kilileta mabadiliko juu ya maisha ya Peter. Akawa yule ambaye alikuwa muoga, yule ambaye alikuwa hajielewi, yule ambaye alikuwa haelewi yale mambo ambayo yanatendeka juu ya maisha yake na wenzake, akaweza kuyaelewa kabisa na akapata ufahamu mwingi wa maandiko. Ukisoma hiyo kuanzia kifungu cha 15 mstari wa 15 utaona vile aliwaelezea mambo hata ya Old Testament, akawaelezea kiwaziwazi vizuri, wakaelewa kile ambacho kimetendeka juu ya Yesu Kristo, vile maandiko inasema, akawa ameelewa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mawili. Ukisoma hapo katika kitabu cha kwanza cha Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza mstari wa 8 inasema ya kwamba kitu kimoja wameahidiwa ni nguvu. Waliahidiwa nguvu. Kwa sababu ya kujawa na Roho Mtakatifu, Peter alipata nguvu, akapata nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Mungu aliachilia juu ya maisha yake. Akapata nguvu na akarudi akapata ufunuo, akafunuliwa. Maandiko ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 6 wa 26, maandiko inasema ya kwamba yule msaidizi atakayekuja atatukumbusha mambo yote. Akakumbushwa neno la Mungu, akawa anaelewa neno la Mungu vile imeandikwa katika Agano la Kale, yale Yesu alikuwa amesema na yale yametendeka, akayasema yote pale katika hiyo sehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu akiingia ndani ya maisha ya mwamini, mwamini anapata nguvu, jambo la kwanza, na ya pili anapata kukumbushwa. Roho wa Mungu anakumbusha watu wakiendelea na kuongea, anawakumbusha neno la Mungu, anawakumbusha, anawakumbusha, anakumbusha mambo mengine. Hata ukiwa hauna Roho wa Mungu hauwezi kukumbuka. Kwa hivyo Peter alipata hiyo mabadiliko ya kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani yake, amepata ujasiri, na ya pili amepata kufunuliwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Jambo la pili ambalo lilitendeka, ama la pili, sehemu ya pili ama ya tatu hapo, ni kwamba yeye mwenyewe aliweza kupata kibali cha Mungu ambao Mungu alimpatia uwezo wa kuongea. Unajua, kuna watu wanajua mambo lakini hawawezi kuongea. Kuna watu wanakuwa na kitu ndani yao na hawawezi kukitoa. Kuna watu ambao wakiongea hata kama hawajui zaidi, wako na kipawa fulani.
Ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yao, ama kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa karisma. Sasa Peter alikuwa na hicho, ndio alitumia pale kuvutia watu na kuzungumza tu. Na hiyo tukisoma maandiko hapo hapo kwa Matendo ya Mitume tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Apolo, alikuwa ni evangelist, alikuwa akiongea watu wanamsikiliza, lakini hakuwa na habari yote mpaka wakati alipelekwa na yule mama na bwana wake akaenda kuelezwa. Alikuwa akiongea, kuna watu wakiongea, hata wale wa siasa wana mvutio na maneno tu, na huyu alikuwa na mvutio na maneno yake, na akaweza kuweka kila mtu at their attention, wakasikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na hiyo karisma. Nataka niseme ya kwamba saa ingine ni kipawa cha Mungu cha kuzaliwa. Unaweza kuwa wewe mwenyewe uko nacho ama hauna, lakini kuna kitu inatusaidia kuwa na karisma, na hiyo ndio kitu ambacho nataka Bwana atusaidie sisi wenyewe tukaweze kukitafuta na tukaweze kukipata. Jambo ambao tunastahili kuwa nacho ili tufike katika mahali ambapo tunaweza kuwa tukizungumza tunaeleweka, ni sisi wenyewe kwanza kujielewa. Lazima wewe mwenyewe ukajielewe wewe ni nani, na hii ndio kitu ilimsaidia Peter. Alikuwa anaelewa ni yeye ni nani na ni nini imetendeka, na hiyo ikampatia a lot of confidence katika maisha yake. Ukiwa unajua kitu, ukiwa unaelewa kitu, ukiwa wewe mwenyewe unajua na unaelewa kitu, unapata ile confidence ya kuweza kujieleza, na hiyo ndio alikuwa nayo. Amejaza na Roho Mtakatifu anamfunulia, ako na hiyo karisma ambayo ni ya kuongea na watu, anajielewa yeye mwenyewe, ako na ushuhuda wake mwenyewe, ako na hands-on information kwa sababu ametembea na Yesu kila mahali. Kwa hivyo akazungumzia umati wa watu, naamini ya kwamba walikuwa ni zaidi ya 3,000, pengine 5,000 ama 6,000, ndio watu 3,000 wakaweze kuokoka, na wote wakamsikiliza Yerusalemu, wakauliza, na sisi tutafanya nini? Na sisi tutafanya nini? Ukisoma hapo juu kidogo mstari wa 37, 38 na 39, taona watu wakibondeka pale wakiuliza, na sisi tutafanya nini? Na ndio akawaambia ya kwamba mpaka muokoke. Hii ni ahadi ambayo Bwana alipeana yetu sisi na watoto wetu na hata kizazi kijacho. Kwa hivyo ni lazima sisi wenyewe tukaweze kuwa na confidence, tukatafute kuwa na confidence na kuelewa kile ambacho tunajua, tuwe tunakijua, na tukiwa tunakijua inatupatia nguvu na uwezo wa kuweza kukizungumzia. Jambo lingine ambalo ni muhimu ambao tunastahili kuwa nayo ni kujielewa na kujipenda. Ukiwa wewe ujipende, hata huwezi eleza mtu kitu, kwa sababu utamweleza nini? Lazima wewe mwenyewe ujielewe, ujipende na upende watu, upende wale ambao unawaeleza kile ambacho unawaeleza, na ukiwa namna hiyo utaweza kuwafikia. Jambo lingine ambao ilikuwa imetendeka juu ya maisha ya Peter, alikuwa convicted ndani ya moyo wake, alikuwa na imani, alijua kile ambacho alikuwa anazungumzia, alijua kile ambacho watu wanahitaji, alijua kile kitu ambacho mwenyewe alikuwa anakihitaji. Hivi siku ya leo, najua wengine wetu saa hii ukishtukiwa ulizwe, wewe unataka nini? Unataka nini juu ya maisha yako? Huenda ikawa hautasema. Kwa sababu gani? Haujatulia ukajiuliza, mimi nataka nini juu ya maisha yangu? Mimi naelekea wapi juu ya maisha yangu? Ni nini ambao ni muhimu juu ya maisha yangu? Ikiwa haujui hiyo, unakuta kwamba ni ngumu pia kuweza kuwaongea na watu na kuwaelekeza juu ya maisha yao, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza haujielewi, haujielewi unaenda wapi, haujielewi unataka nini, hauna maono ya maisha yako na uelewi mambo mengi ambao yanatendeka katika maisha yako. Na hili ni jambo ambalo linaweza kufanya sisi wenyewe tukaishi kama watu ambao hawana mwelekeo, Kawa ni kama tuko confused in our lives, lakini ni lazima tukajielewe, kwa sababu tukijielewa pia tutakuwa na kuweza kushirikisha watu yale mambo ambayo sisi wenyewe tumeyaona ni muhimu juu ya maisha yetu. Jambo lingine la tatu ambao lilitendeka juu ya maisha ya Peter ni kuweza kujua kuconnect na watu. Aliconnect na hao watu vizuri sana, akawa amewakamata mioyo yao, amewakamata mawazo yao. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alijishusha akaweze kuwaeleza yale ambao wanastahili kuelewa. In other words, aliwaweka juu ya mahitaji yake, akaweka juu ya hali yake, akaweka juu. Na wakati amewaweka juu, ndiyo sababu ya kwamba mambo yake akaweza kusikilizwa na watu na akaweza kuwaeleza. Jambo la mwisho ambalo nataka nitaje ni compassion, ile upendo ambao aliokuwa nao juu ya hao watu. Mtu ambaye hako na upendo huwa anapeana suluhisho, na hiyo suluhisho ndio hiyo iko hapo juu, mstari wa 37 mpaka 38, na ni juu ya kujibu swali yao ambao wanauliza, "What shall we do?" Ni nini tutafanya? Na akawaeleza, akawaambia lazima mkaweze kuokoka ndio mkaweze kupata kipawa. Mchana wa leo nataka Bwana atusaidie sisi ambao tuko hapa kaelewe ya kwamba hatutaweza kuishi sisi wenyewe tukiwa peke yetu. Maisha yetu ni ya kuinteract na watu kila wakati, na kila wakati ambapo tuna interact na watu kuna mambo ambayo muhimu ambayo huwa yanajitokeza juu ya maisha yetu, na character yetu huwa inaelekeza watu kuelewa sisi ni nini ama sisi ni watu aina gani. Maandiko inazungumza katika hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume vile ambavyo Wakristo wa kwanza walionekana na wakajulikana, wakaonekana na wakajulikana. Hata hii sehemu ambayo tumesoma, maandiko inasema walidumu wote pamoja katika neno, wakifundishwa na mitume, na wale waliokuwa around them wakawa na fear na hao watu, kwa sababu ya ule umoja, kwa sababu ya ule upendo, kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wanafanya. Wengine waliuza vitu vyao, mashamba, wakaleta pesa wakaweka kwa mitume, mitume wakagawanyia watu wale waliokuwa na mahitaji, na wakawa hakuna yeyote anaenda kukopa kwa mashailo, kawa hakuna yeyote anaenda kutafuta pesa kwa njia ambazo hazieleweki. Wote wakadumu pamoja na watu wakafia sana, wakafia wale watu kwa sababu ya ule umoja. Nataka niseme na wewe mchana huu wa leo ya kwamba wewe ni sura ya Mungu, wewe ni sauti ya Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, na ni vizuri sisi wenyewe kwanza tukajielewe. Ukijielewa wewe ni nani, watu watakuelewa. Usipojielewa wewe ni nani, watu hawatakuelewa. Lazima uelewe ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kuna mambo ambayo unastahili kuwa unatembea ukiyatenda, ama kuna mambo ambayo unatembea ukiongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, na ukiwa na hiyo kuelewa, hiyo itakupatia nguvu, itakupatia mamlaka ya kuongea, na ni lazima ukatafute kutembea ukiwa umejazwa na Roho Takatifu. Utatembeaje ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza ni uelewe ya kwamba kitu ya kwanza ukiamka asubuhi, kitu ya kwanza ukiamka unastahili kuomba, na ikiwezekana kusoma neno. Usome neno na uombe kila asubuhi. Ukitoka nyumbani kwako, iwe unaenda kazini, uwe unaenda sokoni, uwe unaenda kwa biashara, uwe unaenda shuleni, uwe unaenda wapi, lazima ukaribishe Roho Mtakatifu katika maisha yako. Umkaribishe Roho Mtakatifu, upate kibali cha Mungu, upate nguvu za Mungu. Ukitoka katika nyumba yako, uombe Mungu akusaidie na ujiombee, mwambie Bwana, kila neno itatoka katika kinywa changu, wacha ikawe na ushuhuda mzuri. Kila kitu ambacho nitafanya, wacha Bwana ukaonekana.
Bwana kuwa pamoja nami. Nataka utii matamshi ya kinywa changu, yale ambao hayafai uyaondoshe. Ukitoka tu katika nyumba yako, tunazungumza juu ya kuishi maisha ya ushindi. Ukitoka katika nyumba yako, tayari umecapture ulimwengu wa kiroho, tayari umejitakasa, tayari umejiunganisha na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Unapotoka namna hiyo, umejazwa neno la Mungu, umepata nguvu za Roho Mtakatifu, unakuwa na siku ambao ni siku yenye ushindi mkubwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimtanguliza Mungu mbele na ukatafuta kibali na nguvu za Roho Mtakatifu kuwa na wewe katika maisha yako. Ilikuwa tunaongea siku moja na bishop wetu akasema ya kwamba yeye hautoki nyumbani akiwa hajaomba mpaka akaomba na ndimi. Kwa sababu gani? Akasema bishop mzima kama mimi siwezi toka kwa nyumba kienyeji, na wewe pia haustahili kutoka kwa nyumba yako kienyeji. Tafuta uso wa Bwana, tafuta ufalme wa Mungu kwanza, tafuta nguvu zake kama unataka ushindi katika maisha yako, na utaona tu mambo yote ambayo unafanya kule nje, yale mambo ambayo ulikuwa unaona ni magumu, yale mambo ambayo ulikuwa haujui la kufanya, yale mambo ambayo ulikuwa yaelewi, utakuta kwamba kule nje mambo yanatendeka, kule nje kuna ushindi ambao unapatikana, kule nje kuna heshima ambao unapewa, kule nje kuna mambo ambayo yanatendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliteka nyara mambo mengi asubuhi na mapema, na ukaelekeza maisha yako, ukaelekeza njia zako na ukazipeana katika Bwana. Na hivyo ndivyo mambo yalitendeka kwa Peter. Ilikuwa si yeye tena, kwa sababu ya yale ambao yametendeka, amejazwa na Roho wa Mungu, na sasa yeye mwenyewe amesimama kwa ujasiri na anaongea. Kwa sababu gani? Alikuwa Bwana amemtangulia katika kila jambo. Jambo lile lingine ambao wewe mwenyewe unastahili kutafuta sana ni kujielewa. Kujielewa, nataka nirudie hiyo, kujielewa ni muhimu. Uelewe wewe ni mtoto wa Mungu, uelewe neno la Mungu, ujue ushuhuda wako vizuri, uwe na confidence, uwe mtu ambaye unatembea kwa ukweli ule ambao ni wewe, si jambo lingine. Wewe unajielewa, wewe ni mtoto wa Mungu na wewe unaishi maisha ya kiungu na unaongea na usemi wako na njia zako ni za kiungu. Ujielewe ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na ukiwa huko namna hiyo utakuwa na confidence yale mambo ambayo unaoyatenda na kuyafanya pale nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu utafanya within hizo parameters za mtu wa Mungu, na watu watakuelewa hivyo na watakutreat hivyo na utakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu na ni mtoto wa Mungu. Hata ukijieleza mbele za watu, utajieleza kama mtu ambaye ako na ushuhuda wa Mungu ndani ya maisha yake. Maandiko yanasema tutajitetea kwa maneno ya kinywa chetu. Ushuhuda wetu unatetea mtu wa Mungu. Ile tu kujielewa, ile tu kujiongelelea ya kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwimbaji wa kwaya, mimi ni kitu fulani. Hiyo tu inakusaidia katika maisha yako. Na inatokana na nini? Inatokana na wewe mwenyewe kujieleza. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kama hiyo ambao Peter alikuwa nayo, mwambie Mungu akupatie kibali na watu. Ukiongea wakusikilize, ukiongea tu wakusikilize, kwa sababu hautaacha kuongea. Sisi tumeitwa kushuhudia. Maandiko inasema mtapata nguvu, mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu na pia Judea na Samaria na kote katika ulimwengu. Omba Mungu akupatie karisma, akupatie kibali chake ya kwamba ukiongea sauti yako itasikika, kwa sababu hautaacha kuongea. Utaongea na watu wanastahili kukusikiliza, kwa sababu uko na ujumbe wa Mungu ndani yako, uko na ujumbe wa Mungu. Lazima utafute kuwa na karisma, na hiyo inatokana na nini? Inatokana na ile self confidence ambayo inakuja kwa kujielewa Inakuja kwa kuelewa neno la Mungu, inakuja kwa kujielewa na kuelewa wale ambao unaowahudumia. Hiyo ni muhimu sana, kaweze kujua kuheshimu watu, kuwaweka juu na kuconnect na wao kwa njia mbalimbali. Hiyo ni jambo muhimu. Jambo la mwisho la nne, kama vile tumetaja, iliyokuwa na kita, wewe ukajue pia kuweza kukamatana ama kushikamana na kuconnect na watu, kuconnect na watu wale ambao unakutana na wao. Una connect na wao na njia gani? Una connect na wao kwa njia ya kuwa katika kiwango chao. Petro alikuwa anasema hivi, si Petro huyu ambao ni Saul. Saul alikuwa anasema nini? Paul alikuwa anasema kwa Wagiriki, kwa watu wa ulimwengu nilijifanya kwa mataifa nilijifanya kwa mtaifa, kwa walio na nguvu nilijifanya kuwa kama wao, kwa wanyonge nilijifanya kuwa na, ili nikaweze kuokoa wengine. Yaani alijiweka viwango vya watu ili akaweze kuwa kama wao, ndio wao wamuelewe. Na sisi ambao ni watu wa Mungu tunastahili kujifundisha kuconnect na watu. Yaani ukikutana na chokora pale mjini, ushuke mahali alipo umwelewe, si kumuuliza na kumkemea, kumwambia nenda ukatafute pesa, wewe unaonekana uko na nguvu, kwa nini unaomba? Ujue kuna sababu yake ya kuomba, kuna kitu kimepungua katika maisha yake. Huenda akawa ako na nguvu za mwili, lakini je, mawazo yake yako namna gani? Je, ni wapi ambapo adui amemkamata, amemfunga? Kwa hivyo ni lazima umuelewe, umuelewe ndio ukaweze kumfikia. Na mara kwa mara kunakuwa na shida kwa sababu ya kukosa kuconnect na watu, kukosa kuelewa watu. Na ukikosa kuelewa watu, sasa unakuta kwamba kuna mambo yatajitokeza. Jambo moja ambalo litajitokeza ni kwamba wewe utaonekana ni mtu ambaye ni wa kiburi, mtu ambaye watu watakuogopa kwa sababu wataona wewe ni mtu ambaye umejawa ni kiburi. Haikuwa hivyo kwa Petro. Alishuka akawaeleza vizuri, akawaambia hii ndio ilizungumzwa na manabii, na akawaeleza wakaelewa. Wakiwa wengine wanamdharau, wanasema sio tunamjua yule fisherman, yule fisherman mwenzetu hapa. Wakawaeleza, akashuka ndio aeleweke. Na mchana wa leo nataka niwaambie kwamba wapendwa, ni lazima tukajifundishe, kwa sababu sisi tulipookolewa tuliitwa kwa huduma ya kufanya kazi na watu, tuliitwa waweze kufikia watu wa kila aina, wakubwa na wadogo, kuwafikia. Kwa hivyo ni lazima tukajue ya kwamba Mungu anataka sisi wenyewe tukawe watu wa hekima, na hekima inakuja wakati mwingi kwa kuweza kuelewa kile ambacho unastahili kufanya. Maandiko inasema yule ambaye ana win souls ni mtu ambaye ako na hekima. Lazima ukawe na hekima ya kuconnect na watu, hekima ya kujua njia zako, hekima ya kuweza kuwasiliana na watu, hekima ya kufikia kile ambacho unataka kufanya, kwa sababu Mungu amekuitia hiyo. Na hapa tunaona mara ya kwanza ambao injili ilihubiriwa, tunaona watu ambao waliokoka watu 3,000, watu 3,000 wakamgeukia Bwana. 3,000, watu wakiwa kutoka 120 wakaongezeka wakawa 3,120, wakaongezeka waumini. Maandiko yanasema waliendelea kudumu pamoja, wakiomba, wakimega mkate, wakifanya mambo makubwa na makuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile umoja waliokuwa nao na kumweka Mungu kwanza juu ya maisha yao. Ni tamanio yangu Bwana ataenda kusaidia sisi ambao tuko hapa tukajielewe sisi wenyewe. Shida nyingi ni kwamba sisi we don't grasp who we are na kukimbia naye. Ukijielewa utakuwa na ujasiri, utakuwa na ujasiri kwa sababu utaelewa si wewe, ni yule aliye ndani yako ndio anakusaidia na ndio anastahili kukusaidia. Ukijielewa utaeleza wale wengine yale ambao ushuhuda wako ni nini, utawazungumzia why you are the way you are, kwa sababu gani unajielewa. Kujielewa ni muhimu, na pia kuwa na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Ukiamka kila asubuhi usikubali kutoka kienyeji, kutoka kienyeji.
Kuna mama mmoja nilifanya kazi na yeye huko Nairobi, na alikuwa asubuhi anakuja, unamwona wasiwasi anaingia nao asubuhi kule tu kwa mlango, utamuona tu anaingia na wasiwasi. Anaweza kuingia na nje, alikuwa anatembea tu vizuri, akiingia tu hapo kwa mlango unamwona anakimbia kimbia, anakimbia, anakuja, anakimbia kimbia, hata kuonyesha ako na haraka, ako na haraka kwa sababu amechelewa, ako na haraka, amechelewa huko barabarani, amechelewa. Na hapo na sababu nzuri, kulikuwa na jamu. Jamu Nairobi huwa ziko mingi, si sawa? Lakini sasa ile maisha ile unakueleza vile refa amefanya hivi, kukawa hivi, kukawa hivi. Siku moja nikafikiria, nikamuuliza, wewe ukiamka asubuhi unafanya nini? Unaamka unafanya nini? Akaniambia sinaamka tu kama vile mtu anaamka na ruka kutoka kwa kitanda. Nikamwambia istahili kwa hivyo. Sikiliza nikwambia, istahili kwa hivyo. Ukiamka kwanza tulia hapo kwa kitanda, hata kama uombe, tulia, weka mguu mmoja kwanza, ule mwingine achana nao tu hapo kwa kitanda. Tulia, moyo wako utulie, si sawa? Tulie, tulia, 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 mguu kama mguu mmoja kanyaga chini, ale kingine nyosha tu hapo, tulie, tutulie kidogo, tulie. Na ukitulia hivyo uombe, kama unaweza kuomba, na utoke kwa kitanda pole pole, uende ujitayarishe kuja kazini, kuja kazini. Na kwa kweli ni kama alisikia, manake alibadilika, alibadilika. Vile unaamka asubuhi makes a lot of difference. Siku yako unaikonga asubuhi kabla hujatoka nyumbani, na unaielekeza asubuhi. Sikubali kutoka tu kama ulimwengu ni wako, yaani hivi wewe ndio kila kitu. Unatoka hivyo, haujaomba, haujajiprofesaia, haujaombea wengine, ama unatoka tu kienyeji. Hiyo inaitwa kutoka kienyeji. Mtu ambaye hana majukumu, mtu ambaye hana majukumu. Lazima ukajifundishe kuwa na time ya kusoma neno, kuwa na time ya kuomba, kuwa na time ya kujiprepare mambo yako ya kiroho, wachana na mambo ya mwili. Alafu jiprepare tu vizuri, ukuwe na peace. Hiyo peace ukitoka nayo siku yako itakuwa ni ushindi. Lakini ukitaka shida, wengine wanagongwa tu na magari asubuhi, na gongwa na pikipiki. Yaani umeamka tu uko so confused, hata ukitoka kwa nyumba yako ni kama hujui unaenda wapi, unaenda wapi. Na ni sababu ya kujikosa kujipanga. Unaamka umechelewa, yaani unakuwa wewe ni wa mambo yako ni ya haraka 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 haraka, ni huyo huyo naenda kuogea miguu kwenye mto, naenda kwa shuleni, naenda kazini, yaani hukupata time hata ya kujitayarisha miguu kwa nyumbani. Haleluya! Uko masaa kila wakati, na mtu hujulikani. Mtu ambaye hajaomba asubuhi, naanza kuangalia mimi nikajua, nikamidentify. Haleluya! Manake atakuwa ni mtu ana peace, ni kama haja kwa settle, yaani kuna kitu kina miss juu ya maisha yake, kwa sababu hakutulia, kutulia, kutulia. Soma neno kama ikiwezekana, asubuhi soma, hata kama ni mistari mitano, na uombe, uombe. Yesu Kristo alisema neno langu ni roho, neno langu ni roho. Jaza roho yako ya Mungu ndani yako. Kama ikiwezekana kuwa na mstari wa kushinda ukimeditate, hiyo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Jiombee, jiombee, ombea wenzako, hata kama unaomba ukiwa hapo kitandani, take your time, ukaribishe Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Atakupatia, anaitwa ni Roho wa amani, spirit of peace. Utatoka hapo ukiwa na peace ya Mungu, na ni msaidizi, atakusaidia siku yako, atakuwa head of time kufungua milango ambayo unabisha. Utaishi maisha ya ushindi, utaishi maisha ya ushindi, na wanaokuzunguka nao watabarikiwa kupitia kwako, kwa sababu unatangaza amani. Kuna ndugu mmoja tulikuwa tunafanya kazi na yeye, na nikamwambia, akamshtukia, nikamwambia, unajua mimi naenda leave, naanza leave, naanza leave. Akasema, ai, ati leave. Akafikiria akasema, ai, ati leave. Akafanya kitu namna hiyo. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Kwani mimi sistahili kwenda leave? Sistahili kwenda leave kama wale wengine? Nimefanya kazi. Akasema sio habari na hiyo. Nikamwambia sasa ni habari na nini? Akatulia tulia, akasema hivi, akaniambia hivi. Akaniambia wewe ukienda hii hapa kutakuwa hapako the same again. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiingia kwa ile mlango wewe mwenyewe hujui, lakini ukiingia tu Kwa ile mlango hivi, ukiingia tu unakuja tu kazini, unatangaza peace. Yaani inakuwa ni kama unatangaza peace hapo mahali, unatangaza peace hivi tu kwa kuingia asubuhi unatangaza peace. Na unatangaza peace kwa namna gani? Nikitoka nyumbani nimeomba. Sana sana nilikuwa naomba na mke wangu na ananitamkia baraka asubuhi. Wewe ndio unaenda kazini bila kutamkiwa baraka. Mimi nilikuwa natamkiwa kila asubuhi. Naambiwa nenda, nenda na baraka za Mungu. Uwe na siku yenye ushindi, uwe na siku njema, ubarikiwe. Hiyo tu, hata kama anazungumza akiwa kwa siku. Na nilikuwa siwezi acha ati niende kienyeji bila kutamkiwa. Nitarudia nimwambie tena naenda kazini kama hajasikia vizuri. Naenda kazini ndio atamke. Ndio sasa nitoke niende, nitoke niende. Na kwa sababu ya hiyo, nikiingia kwa ofisi namna hii, nikiingia asubuhi natangaza amani. Natangaza amani. Na nikifika ofisini nakusanya watu, tunaingia kwa fellowship ya maombi asubuhi. Iwe ni Muhindu, iwe ni nani, tunakuwa hapa, tunaomba pamoja, ndio tuingie kwa kazi. Sasa ni lazima ujue wewe kuna ushindi, lakini sasa wewe mwenyewe you have to determine ile njia ambayo utapitia. Karibisha Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Ukiamka asubuhi, jua siku si yako, iko na Bwana, ni ya Bwana, na bado kuna mvutano, kuna adui ambaye anataka kuharibu siku yako. Usitoke nyumbani kienyeji, toke kienyeji, kuwa umejitayarisha, umejitayarisha kupambana na yale yako mbele, kujitayarisha kupambana na hali za dunia, kujitayarisha kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, unapigwa vita, unapigwa vita, na wewe ndio unastahili kuweka watu matumaini. Angalia Peter alisimama tu na Mungu akamtumia. Kwa sababu gani? Alisimama akaweka watu matumaini. Akawaambia nyinyi mkimpokea Yesu tu, hii ahadi ni yenu na watoto wenu, hii ahadi ni yenu. Akawapa matumaini, wakasema ndio tunahitaji hiki kipawa mmepata, hiki mnaongea Kigiriki na nyinyi hamjaenda kule Kigiriki, mnaongea hii lugha na hamjakuwa nao. Na huyu Yesu ambaye anasema atatusamehe yale tulimtendea, lazima tumpokee. Wakapata matumaini, wakasarenda maisha yao, wakasarenda maisha yao kwa Bwana, wakapata matumaini. Wewe ni chombo cha Mungu, lakini je, umejitayarisha? Je, umejitayarisha? Je, wale watu ambao unadili na wao unawaonaje? Unawaonaje ndio wafikie? Peter hakuongea na wao kwa sababu hakuwa na mzigo, alikuwa na mzigo na wao, ndio akasimama, akasimama. Hakuna mtu alimwambia asimame, alisimama kwa sababu alikuwa na mzigo na wao na akawapenda mno, mpaka akasema liwe liwalo, nitawaeleza ukweli. Najua alisema hivyo moyoni, nitawaeleza nyinyi. Akawaambia kwanza, aliwaanzishia na ile njia mbaya, akaambia nyinyi ndio mlimuua Yesu, ninyi ndio mlimuua Yesu, mliua Mwokozi. Akawaeleza vizuri, sina sawa. Akawaeleza akiwa na ujasiri Roho Mtakatifu, akawazungumzia, na akawaleta, akawapatia suluhisho. Suluhisho ni nini? Surrender your life, you get the gift. Baptism. Hallelujah. Na ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Watu wakajazwa, watu wakabatizwa na maji, watu wakaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kuna matayarisho yalikuwa yametendeka. Wewe unaweza kujitayarisha na ukapata kuishi maisha ya ushindi, hata shuleni kama wewe ni student, kwenye biashara huko mjini, wamama wakigombana na wazee wakipigana, na huko shuleni walimu wakiteta, watu wakiteta kwa sababu ya walimu wanazungumza, unakaa tu hapo. Huwa unaona mambo tofauti kwa sababu wewe ni tofauti, na kuna mambo umefanya asubuhi, kuna mambo ulikamata katika asubuhi yako. Elekeza siku yako kwa Bwana, au ielekeze pia usiingie kwa siku ambao huna matarajio, si unajua kile unataka. Mwambie Bwana, hii siku nataka wagonjwa wakapone, wale ambao nitakutana na wao nataka wapone. Hii ahadi yako Bwana unamwambia Bwana maneno. Ukitoka hapo nyumbani ni kama unatafuta kama vile kitu kimepotea. Unaangalia Bwana, nitamwona wapi? Nitamwona kwa njia gani? Kile kitu ninatarajia kutoka kwake nitaionaje? Nitaipataje? Kwa sababu kuna mahali uliweka moyo wako asubuhi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tumeitwa wapendwa, na Bwana atusaidie tukawe na karisma, tukaongea tukusikilizwe.
Tukawe na nguvu za Roho Mtakatifu atusaidie, atukumbushe mambo ya kiungu, mambo yale muhimu katika maisha yetu, atukumbushe tuwe na kujua na kujielewa, ndio tuwaeleze wengine kile ambacho tunathamini katika maisha yetu, kile ambacho tumefanya tukue vile tulivyo, turudishe yale maisha ambayo tunaishi, watu waelewe. Ukiwa unajielewa, utaeleza wengine, utawaambia ukweli wa mambo vile ulivyo, kwa sababu wewe mwenyewe unajielewa. Na pia Bwana atusaidie tukaweze kuwa tunaweza kuconnect na watu, tuna connect na wao wakati ambapo tunawaweka juu, wakati ambapo tunashuka katika kiwango chao, tukaweze kuzungumza na wao. Haleluya, haleluya. Hiyo inatupatia maisha ya ushindi. Hiyo ndio itaweza kutupatia maisha ya ushindi. Ushindi uko nao kwa sababu Mungu alikupigania na kushindania pale msalabani. Maandiko inasema katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 4 inasema, he who is in us is greater than that is in the world. Mungu wetu ako ndani yako, ako na mamlaka. Hakuna mlima wewe hauwezi kuangusha, lakini lazima uelewe ya kwamba wewe una uwezo wa kuangusha hiyo mlima. Hiyo ndio tunazungumza, ujielewe mwenyewe ya kwamba uko na uwezo wa kuangusha hiyo mlima. Uko na uwezo wa kuishi maisha ya ushindi, maisha ya imani, imani, imani. Watu wengi wako na imani, lakini they don't exercise their faith. Wengi wengi wako nayo. Wataamini watu waponywe wakiwaombea, lakini wao wakiombewa hawaamini kama watapona. Hiyo ni mambo nimekuja kujua. Haleluya. Wanakaa tu, anasema hai, nitakuombea basi, wacha tuamini Mungu tuombe, utasikia vizuri. Taomba na wao wenyewe wakiombewa hawapokei kwa sababu hawaoni. Wanamaliza tu, wakimaliza tu wanauliza tule tupana ndio nilinunua tuko wapi? Unajua huyo hakupokea. Hakupokea, hajielewi. Haleluya. Hakupokea, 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 hakupokea kitu. Kwa hivyo Bwana atusaidie tukajua kuishi maisha ya ushindi. Na ushindi mwingi unaukapcha asubuhi, asubuhi. Unaukapcha asubuhi. Haleluya. Uko kwa boma yako, shakamata tatu barabarani, shakamata madriver, shakamata waizi Nairobi, shakamata watu wale ambao wanaweza kuleta vizuizi katika maisha yako, wale wanaweza kusumbua familia yako, wale wanaweza kufanya hii, na kamata wote, natoka na ujasiri, kwa sababu unastahili kuishi maisha ya ujasiri. Haleluya, na ushindi katika maisha yako. Peter aliishi hivyo tangu wakati huo, alipopokea Roho Mtakatifu maisha yake yalibadilika. Hakuna mtu aliwahi mkana, hakuna mlima ambao alikuwa hawezi pambana nao, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinasimama mbele zake. Na wakati mwingine, wakati mambo yalikuwa mengi, akasema mnajua mtafanya nini? Nyinyi mtaenda kutumika mezani, sisi tunabaki hapa tukisoma neno na kuomba. Mtu wa ushindi anakaa hivyo, kusoma neno na kuomba, kusoma neno na kuomba. Soma tu neno na usombe, soma neno na uombe. Ushindi wa Bwana utaupata. Haleluya. Watu watakuwa wanauliza, kwa nini wewe mambo haya yanakupata hayakupati? Kwa nini wewe hausumbuliwi? Kule Mombasa nikifanya kazi walikuwa wanasema Daudi peke yake hapa ndio is never fired by the boss. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa boss hawezi fungua kinywa chake kunigombeza. Kwa sababu gani? Wanamkamata kabla sijakuja ofisini. Kamata kinywa chake, kamata hiyo atmosphere yako. Haleluya. Akamata kabisa, akakamata kabisa. Nikiingia hapo naenda nafanya kazi yangu, wengine watasumbuliwa huko huko, lakini mimi hawezi fikia, hawezi fikia. Haleluya. Nilikuwa najua kujiombea. Wewe jua kukamata siku yako, ishi maisha ya ushindi na mamlaka iko ndani yako. Si ni sawa? Tuko pamoja? Basi wacha tufike hapo, wacha tuombe. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa wingi wa neema zako na wingi wa neema yako. Wewe ndiwe Mungu wetu na Baba yetu mwenye